Za tukio hili muhimu kwao, kwani hawatamwona tena Edward Lowassa, hawatamwona tena mpendwa wao. Hii ni safari yake ya mwisho. Wanamianzini hawa hapa ni katikati kabisa ya jiji la Arusha. Licha ya kuwa ni katikati ya jiji, ni mjini, lakini pia utaona mazingira ni safi na yamehifadhiwa. Utaona miti, maua na mambo mbalimbali. Hawa ndio wana Arusha na utamaduni wao. Ni lazima kila mmoja awe na miti hata nyumbani kwake pale. Hiyo ndio Arusha, na leo wanampamba Edward Ngoyai Lowassa. Na hapa tunapita katika eneo la chuo cha ufundi Arusha, chuo cha ufundi Arusha au Arusha Tech. Na tukitoka hapa tunaingia Sakina, tunaingia eneo la Sakina mara baada ya kupita Arusha Tech. Arusha Tech ni miongoni mwa vyuo vikongwe nchini Tanzania, tukizungumzia vile vyuo vya ufundi ambavyo kwa kiasi kikubwa vimekuwa na mchango mkubwa wa kutoa wataalamu katika sekta mbalimbali. Haya, bado tunapita katika eneo la chuo cha ufundi Arusha. Utaona idadi ya wananchi ambao wako pembezoni mwa chuo hiki kwa ajili ya kushuhudia msafara huu. Arusha Technical College ndio tunapita hapa getini kwao na kuendelea na msafara huu jijini Arusha, jiji la Arusha, jiji la kitalii, lakini pia jiji ambalo ni makao makuu ya Umoja wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Hapa kuna taasisi mbalimbali za kimataifa ambazo zinafanya shughuli zake hapa. Kwa hiyo ukizungumzia taasisi hiyo, ukizungumzia majengo hayo makubwa yaliyopo hapa, ni maendeleo, ni maeneo ambayo yanaufanya mkoa wa Arusha uzidi kuwa miongoni mwa maeneo yenye uchumi mkubwa, lakini maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi kiuchumi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yakiwa pia na watalii au vivutio vya kitalii, wananchi mbalimbali, wageni kutoka ndani na nje ya Tanzania wanaofika kwa ajili ya kufanya utalii kwenye mikoa ya kaskazini wamekuwa wakipata malazi hapa Arusha kwa sababu kuna hoteli nyingi za kitalii na maeneo mengi ya huduma za kijamii. Maeneo yote haya yamezidi kuipamba Arusha. Ngarenaro sasa ndio tunaingia au tumeingia hivi sasa, mtazamaji wa TBC, eneo la Ngarenaro. Tunapita katika ofisi za CCM bila shaka hapa. Kuna majengo ya CCM hapo. Watu ni wengi ambao wamejitokeza na msafara unapita, lakini msafara huu ni wa kwaheri. Edward Lowassa akipita hapa kwa mara ya mwisho, ukipita mwili wake. Bado tuko Ngarenaro hapa mtazamaji, Ngarenaro, bado tuko Ngarenaro, bado tuko Ngarenaro. Utaona idadi hiyo ya wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumpungia mkono Edward Lowassa, ukiwashuhudia hapo kupitia picha zetu, lakini kwa msikilizaji unayetusikiliza kupitia radio pia utapata kuona namna ambavyo au kusikia namna ambavyo wana Ngarenaro nao wanamuaga Edward Lowassa.
Ambao unawasikia msikilizaji na mtazamaji kwa mbali, sauti zao tukizipata kwa mbali kutokana na kuwa katika msafara huu, wakipunga mkono wa kwaheri kwa Edward Ngoyai Lowassa. Tunaendelea kuzunguka katika mitaa ya jiji la Arusha hapa na baadaye tunaelekea Monduli kwa ajili ya kumfikisha Edward Ngoyai Lowassa pale nyumbani kwake, kijijini kwake, mahali alipozaliwa, lakini ndipo mahali anapoenda kuzikwa. Sehemu ambayo watamkumbuka kwa mengi, na tayari wameshayaeleza mengi ambayo yamefanywa na kiongozi huyo aliyeacha alama katika taifa la Tanzania. Kwenye upande wa siasa, akitoa funzo kwa wanasiasa vijana wanaochipukia, lakini hata walioko kwenye nafasi mbalimbali za kisiasa, lakini pia kwenye sekta ya elimu, kwa upande wa wafugaji, kwa upande wa afya na mengine mengi. Maendeleo, ukizungumza maendeleo ya Arusha huwezi kuacha kulitaja jina la Edward Ngoyai Lowassa. Arusha ambayo tunaiona hivi sasa, Arusha ambayo tunaipita kwa kiasi kikubwa, Lowassa ana mchango wake katika maendeleo haya. Bado tuko eneo la Ngarenaro. Hili eneo ni kubwa na idadi ya watu wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, na hapa msafara unasimamishwa. Msafara unasimamishwa wa wanangarenaro ambao wanamwaga Lowassa. Hii ni Ngarenaro mtazamaji, Ngarenaro hiyo, wazee kwa vijana, watoto kwa watu wazima. Hii ni Ngarenaro mtazamaji, natumai umeona mwenyewe na msikilizaji umepata kuona kile kusikiliza kile ambacho kipo hapa, wananchi wakijitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa ambaye msafara wake unapita hapa Ngarenaro ukiwa safarini kuelekea kule Monduli mkoani Arusha. Monduli mkoani Arusha, eneo ambalo atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Asha Haji na Musa Twangilo, bila shaka mnaona hali ilivyo hapa Arusha. Hii ni kuthibitisha kwamba wana Arusha wamepotelewa na mtu ambaye walimtegemea na mtu ambaye waliamini kwamba angekuwa nao kwa muda mrefu na kuendelea.